What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am currently back here. We are here in the village. We are continuing with our journey, our transformation journey. We are building here a beautiful 3-bedroom house. We are currently on that stage called roofing. You know, sometimes I always tell people about roofing na watu wanaichukulia kama mimi nawaambianga wao waumie. But we are here, I am the one doing it. Sometimes I also send these fundis who are here today, na wengine wanasikia ni kama mbona hujatuletea James, umeleta hao? Hapana, they are also good ones. Hao ndio wanafanya hii hapa, wako kwa mambo ya framework and you have seen them, I have brought them on your sites. Wa madirisha pia wako hapa na milango. I think windows are done. Mlango imebaki hiyo yenye watakuwa na finalize. Kuna vitu tu wanangoja zikuje wa fit, alafu mambo ikuwe sawa sawa. So construction is a journey, a beautiful journey. I have been walking this journey for a while now, and today I like the fact that this is where we are. Though it's tough, but we thank God for the opportunity. We are here, my team is here. Our roof will be ready anytime. Mabati yaanze kutembea hapo na tuone venye mambo inakuwa. So far so good. The team is here. The team, by the way, hawa huwa nawapeleka kwa site. Watu wengine wanasikia ni kama mbona Isaac hujatuletea ule James. Ni timu moja, but huwa na split, wanakuwa into two. Sawa sawa. So hawa ndio wako hapa wanaendelea kuweka roofing hapa, na wa milango na madirisha nao washamaliza mambo yao. Imebaki tu kitu kidogo hapo, I think itakuwa inaingia hapa anytime, alafu tumalizane na hii kazi yetu hapa. Unajua tukishamaliza roofing, next ni kuweka ni plastering. Plastering involves fitting windows, fitting the external doors, building the infills and everything. Sawa sawa. So I want to give you a tour around the house so that you can see the journey of change that I'm trying to achieve. This is my parents' home. Mimi kwangu ni kule chini, watu wengi wanajua niko na kanyumba kadogo huko chini. It's just a 2-bedroom house which I find nice, considering that we are just in the village. Sawa sawa. So I want to walk around niwaonyeshe tu ile kazi inaendelea hapa. Niwaonyeshe timu yangu venye wanafanya kazi. Very soon tunajua mabati itakuwa inaingia hapa and we'll all be seeing that as my team tries to ensure that we get this right. I always tell you that if construction is not done right, then you are doomed to facing more expenses than what you could have faced ungeifanya tu venye tunafanya hivi. So nyumba yetu ndio hiyo hapo. Maybe I walk around niwaonyeshe the kind of windows that we are going with. They are ready. Madirisha zimeshaisha na rangi imebaki. The roofing sasa nayo ndio hiyo bado inaendelea. The team is here, and when they are here, I'm confident that in the next 2-3 days itakuwa imeisha. Considering tomorrow is on 25th, most likely they will have to be with their families, as it's always a norm for Christians that on 25th of December they always celebrate birth of Jesus, and that's exactly what they will be doing also. We are also Christians here, so I will not be excluded. So I will also be here celebrating with my family, and my fundis will be with their family, also celebrating with their families. Sawa sawa. So that's a norm that we should all embrace. But the journey of transformation has been amazing. A lot of lessons here. I know someone will be asking about the cost of this roof. Tulileta mbao watu wakafikiria ni mingi, lakini pia mimi hata uoga ishaanza kuingia. Zitatosha kweli? Kwa sababu we mbao zinaenda sana. Currently on framework, mabati itakuwa inaingia anytime. Come with me niwaonyeshe ile milango tutakuwa tunaweka kwa nyumba yetu hapa. And to me, I know this is going to be, in fact, in the whole village, I will say this is going to be one of the changes zenye zimetokea. You know, maybe let me just give you a small story. I did my house huko chini. And it saddens me when people pass by, because ukiwa hata kwa ile barabara huko unaona ile nyumba yangu huko, and they always ask, mwenye hapo alinunua hapo So we have created this norm that the only person who can build a good house ni mtu wa mbali mwenye amenunua mahali ndio anakuja ajenge nyumba mzuri. But for me, I have decided, and I would like most of you to join me, that we can also change our villages. We can also change our homes. I have met friends in this journey who have really encouraged me. Unapata mtu nataka kujengea mzazi, nataka kujengea mzazi, and I also felt like, why not me? So we are here, the journey is amazing. Hakuna mtu ananishurutisha kufanya hii. I'm doing out of my heart just to ensure that wazazi wangu pia, one of these fine days, they will feel that yes, this is a change that they never expected, but God has done his wonders, and here we are. Let me walk around, I show you and maybe give you just an overview of the costings. Niwaambie mlango na madirisha hii nyumba inatoka pesa ngapi. For grills hatujaweka, hatujachoma, but I know kijana atakuwa ananifanyia hivyo. Mimi siweki zile close, naweka tu ile fupi. And for me, hata mimi naweza kosa kuweka grills na niweke zile spindles. So it's one way of saving. Pesa sina bwana, mambo inanipeleka mbio kidogo. Come with me, tuanze na milango. We have our door here. Hii ndio ishaisha. Hii imebaki lock peke yake, si ndio? Hii imebaki lock, wanafanya ni filler alafu lock. Huyu ndio anachoma hapa na jack.
Designer.
Wanaitwaga nani bwana?
Designer.
Eh?
Mimi ndo designer.
Eh.
Eh, jo.
Huyu designer wetu ametupeleka 2026 tayari.
Kweli.
Ashaandika hapa 2026. So safari inaendelea ama unamaliza lini kwanza?
Labda unipe siku kama mbili nitakuwa nishamaliza nyumba.
Sasa unaenda Christmas.
Sasa inaenda Krisi.
Wewe enda Christmas bwana.
Sawa.
Haya, mlango ingine ndio hii. This will be our main door. Kuna Jack hapa itakuwa nini?
Hapa tutaweka kioo.
Jack ndio huyu. Huyu Jack huwa anapelekea client, anakuwa site siku mbili kupea tu wenzake direction ile kitu anafanya, alafu anatoka. Hata mimi hapa alikuwa tu siku mbili, so mnaona ndio ameingia saa hii. Anapeana tu direction that we need to do this and this and this, and then ye sasa anakuwa kumonitor kuhakikisha tu kazi inaendelea vizuri. I always say that hakuna kitu kizuri kama kukuza wenzako, and I'm glad that he is now at that point where yeye ako na wenzake anawaleta, kazi inaendelea. Hii nini itakuwa hapa?
Hapa tutaweka kioo, alafu grill nyuma.
Oh, so grill.
Nyuma yake, nyuma ya kioo.
Oh.
Now that mlango haina kioo huku, mtu anaweza chungulia na hapa na afungue sasa.
So hapo itakuwa grill.
Na hapa ni grill lakini nita design tu poa.
Utaipanga aje? Sasa sisi tungoje design, tutakuwa tunaiona. Madirisha imeisha, nimeambiwa madirisha nazo zitakuwa hizi, but zimeisha, si ndio? Designer, madirisha umemaliza?
Yeah. Madirisha bado nabakisha fila. Alafu na vitu kiasi kiasi tu lakini ziko through.
So ni filler, tuseme finishing part of it.
Yeah. Eh.
But mambo ya chuma tumemaliza, madirisha ziko sawa. This is the design that we are going with. So that section is done. The reason why nimejaribu kuunganisha hiyo, I understand and I will advise someone that ukiwa unajenga, it is dangerous kuunganisha venye mimi naunganisha hivi, because we unaweza pata hii roof kitu kidogo usikie tu mabati haijatosha, mbao haijatosha, na unapata pesa ulikuwa umesha channel kwa nini tena roof yako inaanza kubaki hapo na haina mabati, sijui mabati 5 ilikosekana. Sawa sawa. So sometimes I also advise that it's always not advisable kuunganisha vitu. Our roof is going to be top notch. Na ukiangalia hao mafundi hapo, hiyo ni level inatafutwa. Unajua, if you don't do this roof well, usipofanya roof vizuri, you can believe me, you will get it wrong na itakusumbua sana, itakusumbua sana. Utakuwa tu na unakaa hivyo unajiuliza, sasa hii roof yangu nilifanya nini? That is why we are here with my team, just to ensure that we do this right. Tulifanya foundation vizuri, tukafanya walling vizuri, now we are on roofing. For those whom we work, our clients, they know that I'm always strict when it comes to this, just to ensure that nyumba yako ifanywe vizuri. You know, when you do superstructure well, mambo ya finishing hata ikikosewa kidogo, you can easily rectify. But ukifanya foundation vibaya, That's a mess. Ukifanya roofing yako vibaya, that's a mess. It's better mtu acheza na your walling, kwa sababu walling inaweza chongwa na iingie, lakini roof foundation haiwezi. Ukiangalia nyumba yetu roof, mnaona hiyo roof itakuwa high roof automatic. Sawa sawa. Maybe I walk around and just give you a tour. We have our outside kitchen there, which is currently acting as our outside kitchen is currently hosting my parents, wale wenye na initially, for those whom we started with this journey, know that tulikuwa hapa na nyumba ile ya semi permanent yenye nilijenga haka kasemi aka, I mean this is our outside kitchen, but it can be someone's house, by the way. I also need to tell you that it can be your house, kwa sababu you look at this house, ukiangalia vizuri, it has costed us 800,000 kufika hapo mahali mnakaona. Unaona hapo mahali kako kamechukua 800,000, sawa sawa. Na hiyo ni habitable stage tu, hujaweka vitu mingi mingi zile zenye huwa zinafanya nini, zinakula pesa kama tiles na nini, but ukiweka tiles na upake rangi, just a simple one, itakuchukua 1.2 to 1.5 M to completion. It can be your two bedroom house. It's currently hosting my parents, and I can tell you that they are comfortable in there. Wako na sitting room. We have like a bedroom on this side and another bedroom on the other side. I think if you have never watched the video of this house, you can go ahead and find one, uone tu, at least upate pia kuona hizi mambo, si ati sisi tunasema kitu haiko sawa sawa. So our house is here. Maybe I should walk around niwaonyeshe tu ile kazi inaendelea. Wanaume wako hapa kuhakikisha roof yangu inaendelea mzuri. Tuko hapa, mambo inaendelea. That's this side. Sasa huku I told the people that I decided to bring helipad home. Helipad hii itakuwa helipad, ama wacha niwaibie tu siri, niwaonyeshe tu sitting room ya hii nyumba. Sitaingia kwa bedroom because my dad is there and sitakangi. Unaona haka ka sitting room, unaona haka sitting room si kabaya, alafu kako na rooms na hako katakuwa outside kitchen. Jua mtu ataniuliza tuonyeshe ndani, si nimewaonyesha. Hako kanaweza kuwa ka sitting room kako. Unaona 7 seater imetosha hapo vizuri, ama mjaona? Now I said that this place nataka nifanye backfilling hapa ikuwe helipad, eh? Unaona hapa, so tuliweka hii mchanga tulikuwa tunatoa kwa kisima, tumeiweka, tatafuta hadi kwa tuweke, tafute murram, halafu ikuwe helipad. Mama akitoka hapo jikoni ako na mahali anaweza pumzikia hapa, na nitengeneze ramp hapo, ramp ya kuleta mtu huku. So this place is going to be nice and we will all be seeing that as long as we are still watching this, we are all following this journey. Sawa sawa. On this side, this is our rear porch. As you can see now, ukiwa hapa you can see my home. My home iko kwa hii matawi matawi, unaweza ona nyumba yangu iko hapo. This is our kitchen. Leo nimetokea nyuma. This is our kitchen. As you can see, we have a dining here. Roofing inaendelea. Na mimi nisiwadanganye. Hii inaenda kuwa moto. Inaenda kuwa moto sana. Na tutakuwa tunaiona tu, tutakuwa tunaiona. Tuko hapa sisi wote kuhakikisha tumeiona. Sawa sawa. We have our master bedroom is here. Madirisha zake hizi zishachomwa. By the way, the cost of these windows, I think Jack kama ako around atakuwa anatuambia inaingia 200,000. I rather tell you the truth because that is what will set me free. The washroom and suit. Haya daddy, niingie kidogo. This is going to be our sitting room. Unaona hapo roof inaendelea kupanda vizuri. Nani ameenda? Jack ameenda? Oh, but I will be telling you the costing of the windows of this house so that mjue. But pia we also need to tell you that the cost of those windows inakuwa hivyo kwa sababu hizi dirisha ni kubwa. So usisikie 200,000 na wewe ulifanya yako na 200 bob na I mean maybe 80,000, useme ai, mbona yangu ilikuwa hivi na yako inakuwa hivi. I hope mmeona ile mlango tumefanya.
Very expensive kwa sababu hiyo mlango haijaisha, itakuwa inafanyiwa framing. Kuna frame inakuja iwekwe vizuri, utakuwa mnaiona. And then on this side tuko na bedrooms ziko hapa. Safari ya roofing ndio inaendelea hapa. Maybe if I should talk about roofing, if you are on a journey of construction, or I think we need to change what we say. I want to tell you that if you're planning to do your house, just hire us, because sometimes we may not explain. Wewe ukaenda ukaambia fundi wako aelewe. Kama unajenga nyumba kutoka chini kwenda juu, tuchukue tu sasa sisi tukufanyie venye tunaifanya, kwa sababu sasa sometimes kuexplain mtu anaweza kuelewa vibaya, lakini tukikufanyia, si nyinyi mnaona ile kazi tunafanya, it's exactly this. Sawa sawa, high roof tuna siku zote. I know someone will be asking me, angle ni gani? Maybe let me address that point today. Roofing angle sisi hatunanga specific ama ikuangi specific. Ni king post huwa ina determine angle ya roof yako. Sawa sawa. Sasa king post ikidetermine angle ya roof yako, we can only determine king post. Na king post ina depend na nyumba yako. Sasa sisi hatuwezi kuambia ataambia fundi aweke 45, aweke 45 na hatujaona nyumba yako. We can only advise tukishaona nyumba. And that is now where I'm saying, badala ya kusumbukana na hizi vitu ati sasa pia wewe tuseme tu, let's say the truth. Wewe uko Amerika, unasumbukana kujua ati roof yangu angle itakuwa gani. So uchukue tu huyu mtu ana determine hiyo angle yenye unapenda naenda kufanyia, which is me, because hao ukiwauliza watakwambia hii roof ndio ikae hivyo. Most likely huwa nachangia sana, kwa sababu tunaongea tuseme umeweka ngapi? Hii ongeza weka hii ama punguza weka hii, so that we balance the house na nyumba itokee vizuri. It is called journey of transformation. A lot is changing, and I'm glad as I'm here that we are now doing roofing. After that, since we have windows, we are likely to start plastering anytime. Mungu akijalia tu tupate pesa kidogo, tutakuwa tunafanya hivyo. The other day I did a video about borehole. Borehole iko huko. I think we can also just go there and talk about it, so that kuna mtu aliniuliza how many liters hiyo tangi inachukua. Hiyo tangi na, I mean hiyo borehole inatoa maji how many liters? Mi najua ni maji mingi, kwa sababu sasa siwezi jua, siwezi approximate vizuri. Unaona huku ni home. Unaona tulipata mahindi kidogo hata kama mvua ilipotea, lakini mahindi mbaya hapa tulivuna vibaya. Maybe let's go here. Let's talk about this borehole. Someone and a lot of people are interested. By the way, in the journey of transformation, water supply is always key. Hapa ndio kwangu. Unaona kwangu na a stone throw away. Ukitoka pale, roof ndio hiyo inaendelea hapo, unakuja hapa. You can see I'm doing even a better house for my parents than mine. Lakini si transformation, kuna wakati hii ilikuwa mzuri zaidi. Sasa wewe huwezi jua mpango wa Mungu ni gani. Tukifanya ile, huwezi jua mpango wa Mungu ni gani. Huenda naweza kuja niambie mwanangu, weka hapo maisonette. Upate tena nimeweka maisonette. Mambo ya God. Sawa sawa. So this is our borehole, and this borehole ilichimbwa. Si refu sana. On this side of the world maji iko karibu kidogo. So we went only 36 feet down. And out of 36 feet maji tulipata kwa 24 feet. Ona 24 feet umepata maji. Sasa inakuwa unachimba mnapamba, unachimba mnapamba mpaka mahali ilifika fundi akichimba hivi ndio amalize nini imerudi. I thank God also for great opportunity. You can see nimepata hapa tanks, nimenunua hapa tank mbili. Ni tank moja ni ile ya buy one get one free. Sasa nimenunua hii kubwa nikapewa wako kadogo. Katanisaidia, nitaweka kwa nyumba hata huko juu na kasaidie, lakini tutakuwa tu, I will be erecting water here, so musikuwe na wasiwasi.
Tutakuwa tuna erect maji hapa. So kisima iko hapa. This is our kisima. Now this kisima is meant in a way that, or this borehole tulichimba vizuri, ilichimbwa vizuri, and then watu wengine huwa wanapanga culvert, nini, matofali, wanajenga na matofali. Sisi tulipanga hizi ndani, unaona hizi culvert sasa zilienda zikapangana zikapangana zikakuja mpaka juu, and that is why my kisima was expensive, because nilichimba hizo 36 feet, nikanunua culvert zenye zilinicost almost 80,000, I will say so, and then nikanunua pump. Unaona we have sealed it off totally, mtu haezi, you can't access the kisima kabisa kabisa, unaiona. Alafu sasa plumber naye akaamua, juu tulikuwa tuna seal off, tuka connect hiyo maji. Let me just show you, napitia huku nyuma, unaona nyumba yangu huku maji inasumbua kidogo and then this is my home. Sasa hiyo maji inapambiwanga inakuja hapa hapa, kwani imezima? Wacha niwashe. Let me washa the water so that people can we need this change in our homes, and it's beautiful if we decide to do it na tunafanya sawa sawa. Haya, one thing about filler yenye huwa naambia watu, unaona hao wadudu, usipofanya filler vizuri, unaona hizi vitu, sijui kama mnaziona, filler isipowekwa vizuri zinapatanga opportunity. Sasa ndio hii hapa, unaona, ndio hii, ndio tu tunatengeneza hapa nyumba hii hapa hapa. So that's why we always insist tufanye tu nyumba zetu right. Let's do our houses right. Let's do those windows, those doors right. Sasa nawasha na hapo. I'm sorry, I'm sorry. Inakaa kienyeji kidogo, lakini mnajua ule electrician wangu. Sasa ukiwasha hapo, huto tududu tuko hapo. Sasa unakuja hapa. Hii setting ya maji ilifanywa hivyo kwa sababu, oh, mnaona maji imejaa kwa hii tank mpaka iko kwa overflow. Acha tu niende nizime, but you can see it's bringing a lot of water. Nionyeshe hapa. Mnaweza ona hiyo maji inakuja. Iweke hiyo kamera nini. Sasa hiyo maji unaona venye inakuja na iko treated, tulitreat pia kisima yenyewe. Naona imejaa. Now the tanks that you have seen, have just purchased them today. I will say that it was my Christmas gift. Yani ile unafika saa zingine unaamua kujigift. We have been working the entire year. Now we are here today. Mungu anakupea pesa kidogo. Nimezima sasa kisima, haipump hiyo pamba haipeleki maji. Sasa nikaamua, since I have this 35,000, let me give to myself this tank. Sasa hii, this is my birthday gift. Not birthday, my year gift. Hii ni ile nimefanya kazi na bidii najigift. Sawa sawa. Sasa what we'll be doing now is we'll be trying to erect here a tower. Alafu sasa hii tangi iwekwe, ile ya nyuma iwekwe, sasa wakuja waniconnectie vizuri. Hiyo waliconnect tu for the time being. It's called a journey of transformation. Always a beautiful journey with a lot of changes, but we always say it's always worth it.